Uchaguzi ni hoja za maisha ya watu, sio mnamna, sio ushabiki, ni hoja ya maisha ya watu. Na ni vizuri kwenye kampeni kama hizi tukakubaliana tunakwenda kupiga kura kwa sababu tunazo hoja ambazo yule tunayemchagua tunataka akashughulike nazo. Siasa isiyoshughulikia mambo ya watu haina maana. Sifa, vijembe na vitu vingine vyote tutavisema, lakini mwisho wa siku tunaenda kupiga kura kwa sababu ziko hoja za maisha yetu tunataka zikashughulikiwe. Na hilo ndilo lililoleta Longido tuje tuzungumze hayo ya msingi. Sasa wakati kabla hatujaenda kwenye kampeni 2015 nilikuja hapa na nilikutana na mzee wangu mzee Nangole. Wakati huo alikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Tulikaa naye jioni tukala nyama ya kuchoma. Nikamwambia mzee, na kuheshimu, upepo unavyoenda mgombea wako hana nafasi huko mbele. Akaniambia haya mwanangu, tule nyama. Nikamwambia sawa. Tukala nyama, tukaenda kwenye uteuzi ndani ya CCM. Ndiyo ikatokea ni utaratibu wa kawaida. Mzee wangu Leonard hakuwepo, mzee Nangole akaamua kumfuata, wala sio shida, mtu mzima huyu. Wameenda, nikamwambia kwenye urais hamwezi kushinda, hamna namna. CCM chama kubwa sana, jamaa wanababaisha, hawezi kuchukua nchi. Na niwaambieni itachukua muda mrefu sana kuishinda CCM. Acha mchezo. Eh? Na unajua, niwaambieni siri, niseme nisiseme, ikifikia mahali pa kutafuta dola, CCM inakuwa kitu kingine kabisa. Unaweza kuichezea wakati wa kawaida, tunaweza tukapiga stori wakati wa kawaida, ikifika kutafuta dola, oh, mambo mengine kabisa. Ndio maana nasema wenzetu watasubiri sana, haiwezekani kuiangusha CCM.